Ndiyo matokeo haya yaliyozua mdahalo nchini wa iwapo Kenya imetoa taswira ya mgomba kushindwa na mkungue, huku licha kuwa na baadhi ya wachezaji bora kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati, Kenya imesalia kusuasua tu wakati ambapo hadhi ya nchi hii inazungumziwa katika soka. Ni matokeo ambayo shirikisho la soka nchini Football Kenya wanahisi kusirima, huku kila uchao kumewaacha wajikune kichwa. Na huku wakitoa vyeti vya wakufunzi waliohitimu hapa nchini hivi majuzi, mwenyekiti Sam Nyamweya akavunja mbarika.
You must live beyond being a local coach. If you are given a national duty, please don't appoint your friends. Don't take players who are your friends.
Lakini ni wakufunzi wa humu nchini waliofanya Kenya kuwa taabani bin hoi. Alhamisi Kenya ilipata fueni baada ya vijana wake kuzaba Botswana mabao 3-1, jambo ambalo licha ya kufurahiwa na washikadau wengi lilizua mdahalo mwingine nchini. Je, Kenya inahitaji mkufunzi wa kigeni? Wakufunzi wa humu nchini wamekerwa sana wazo hilo,
Nakataa kabisa. Mimi uwezo wa makochi hapa nchini kuna uwezo mkubwa, lakini nasema bado ile patient ile hatuna. Naona manake kusema ukweli tujaribu.
The respect that you see us giving the foreigners, that is the foreign coaches, we are not being given as the local coaches.
lakini kauli ya shirikisho ni moja.
Because there's a level, you cannot go beyond a certain level. If you are a P1 teacher, you cannot be a graduate. So let us also agree that let us get at least a foreign coach. We can assure you for a fact we are going to employ a foreign coach.
Mojawapo ya sababu ya Kenya kutowajibika kazini ni muda mfupi wa kujifua, jambo ambalo huchangia kutowiana kwa kikosi.
I'm happy because sometimes you can say that we had a shorter time, but I'm happy the boys second half they came in and they sealed the game.
Hatukufaulu, hatukuanguka. Maana mpira si kitu cha dakika moja, dakika mbili. Ijapokuwa nchini kwetu hapa Kenya watu wanataka matokeo ya hapo kwa hapo, kwa timu leo kesho lazima mshinde.
Wakufunzi wa humu nchini wameshindwa kuzuru nchi nzima kutafuta talanta mpya, ila kusalia kutumia wachezaji wale wale walioshindwa kuhimili dau la Kenya.
With the time frame that I think that we were given, you normally get a group that you are sure about and you've worked with initially. Then from there you start now duplicating it and getting in different people in altogether.
Jambo lingine lililochangia ni vita baridi kati ya maafisa wa shirikisho la soka nchini. Waziri Paul Otuoma licha kuonekana kati ya nta masikioni, sasa ameamua kukatiza kimya chake. Na lo, amechoshwa na vitimbi hivi na hekaya za bunuasi katika soka.
When people entrust you with the leadership, be a leader. Don't introduce sideshows. Don't look for blame games. Don't look for things to hang on. Let it be very clear that this was our strategic plan. This is where we are going off course, and that's why we are not achieving.
Yote 9 10 ni kwamba huenda ushindi huu wa vijana wa Kenya dhidi ya timu ya taifa ya Botswana imetoa mwongozo kamili wa soka nchini, na kwamba jambo la msingi ni kutilia pondo chipukizi badala ya kutegemea wachezaji wale wale tu ambao wamerombeza kila wanapopata nafasi ya kuvaa bendera ya Kenya. Haya ndio tuliyowavulia njuga katika makala ya Yaliyomo Michezoni. Mimi niite Hassan Juma.